Welcome back. This is Sunday Express. Now, a section of Kenya Kwanza leaders want the united opposition to take responsibility for Saturday's attack on a school bus at Harambee Market in Matungu, Kakamega County. Speaking in Navakholo constituency, the leaders led by President William Ruto's personal aide, Farouk Kibet, also drummed up support for the re-election of President William Ruto, saying he has ensured equal development across the country.
Karibu sana mgeni wetu wa heshima.
The Kenya Kwanza Brigade attended the Sunday service at PAG Church at the Navakholo Sub-County Commissioner's grounds in Kakamega County. They lashed at the united opposition, linking it to the attack involving a school bus carrying students from Binyenya School.
Sasa mnaenda mnapiga watoto pale Harambee na kupiga mambo ya basi. Na uliza Masengeli sheria, hata iwe ni mimi nisivunje sheria kwa sababu ati niko kwa serikali.
You cannot succeed by causing violence to children. Yaani umekuwa mtu wa roho chafu, umekuwa mtu mfedhuli mpaka mnatupa tear gas kwa watoto wadogo.
They then continued to make their case for why President William Ruto deserves a second term, stating that the Kenya Kwanza government has ensured equal development across the country.
Na to support the government of the day. Tuwe watu watulivu, tuwe watu wale wanajua kiongozi gani atalete manufaa, ni gani atalete vurugu.
Werevu wetu ni kubaki kwa serikali ili 2027 tusaidie William Ruto amalize term zake mbili.
They slammed the opposition leader, saying they neither have an agenda nor a track record.
Wawache kutuambia ati Musalia alipromise hii. Wao watuambie Mheshimiwa Kalonzo alikuwa vice president, atuonyeshe choo yenye alijenga Navakholo.
Hakuna mtu anasema vile atainua maendeleo. Hawana sera, hawana agenda, wako rudderless.
Tilio Marco for Sunday Express.